Ishara kwamba umewadia wakati wa himizo letu la leo. Karibu tena zaidi, huyu hapa ni VMM kipenda Victor Mandala, na asubuhi ya leo niruhusu tupate kuendeleza. Tumekuwa tukigusia haswa sana sana kuhusiana na kitabu cha Danieli, na utakumbuka kwamba jana tuliweza kuangazia of course kwa kirefu pia kwa kiasi cha haja tukagusia swali. Ukienda pale kwenye mtandao, kwa wale walikosa, ukienda kwenye mtandao pale utaipata. Na niruhusu basi tupate kuendeleza kwenye kifungu hichi kitabu hiki cha Danieli. Leo tusome katika kitabu cha Danieli sura yake ya 6, twende mstari wa 19 hadi 28. Daniel chapter 6 from verse 19 to verse 28. Kwa kiduchu tu ama kwa haraka tu pia, Biblia inasema kwamba asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, e Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Mstari wa 21, ndipo Danieli akamwambia mfalme, e mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanwa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Mstari 23, basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa amemtumainia Mungu wake. Mstari 24, mfalme akaamuru, nao wakawaleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Mstari wake 25, ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mstari 26, mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. 27, yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani, ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli huyo akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi ya Koreshi Mwajemi. Naam, napoangalia pale tu mpendwa msikilizaji, ni habari kwamba kuna wale ambao walipanga njama kutaka kumwangamiza Danieli kwa sababu ya imani yake, kwa sababu ya kuomba kwake, kwa sababu ya kujitolea kwake kwa kazi ya Mungu, na wakasikia vibaya. Mimi najiuliza, kama unasikia vibaya juu ya mimi kumtumikia Mungu, siwe nawe uje umtumikie Mungu? Si uje pia feel vibaya alafu uje alafu tumtumikie Mungu pamoja. Kama una feel vibaya, okoka pia, jiunge na hiyo familia walokole. Kuna shida gani? Lakini sasa tabia ambayo tunayo kama wanadamu ni kwamba unapata mtu kwa sababu yeye amefanya hivi anaendelea vizuri, unasikia vibaya, unataka kumstopisha. You want to stop that person. Na hiyo ndio tabia ambayo wengi wetu tunayo, kuona tu wivu na kutakia wengine mabaya. Na saa hizo hayo mabaya haitakufaidi. Anyway, walimpangia Danieli, kumbe wamegusa wrong number. Waligusa wrong number. Na nikawa na tafakari kuhusiana na vile ambavyo walimpangia, walipanga kwamba na mpaka sheria ikatungwa. Unajua kuna vile mfalme aliingizwa box tu polepole mpaka sheria ikatungwa na akatia sahihi. Na unajua hakujua ni nani wana aim at first. Walipanga njama na wakamweka pale, akadhani kwamba yeye ni CV anaunda, kumbe ni njama inawekwa. Maana ukiangalia mfalme kwa moyo wake hakutaka Danieli afanyiwe hivyo. Ndiposa basi hata alikosa usingizi. Ndiposa basi hata alipoona Danieli bado yungali hai, Biblia inasema kwamba alifurahi, kwa sababu alijua kwamba Danieli hana hatia, ni njama tu imepangwa dhidi yake, hana hatia. Naam. Na ndiposa wengi wetu wakati ambapo unafika mahali uko very innocent, Mungu anaweka, ni kama anaweka chapa fulani kwa forehead yako, anaweka chapa fulani ndani. Wanafika tu mahali mtu ana feel, wale ambao ni walokole, hata wazazi si walokole. Angalia mfalme alifeel tu huyu mtu namtendea kitu ambacho si kweli, na alijua, lakini bado aliyapitia hayo.
Naam. Kwa hivyo napoangalia Danieli, ikafika wakati ambapo basi wamefika mahali wamemsukuma, sheria imeundwa, na baada ya sheria kuundwa, iliundwa kinyume na Danieli, iliundwa kinyume na Danieli na watu wake, wale ambao wanamtumikia Mungu. Kama vile sasa hivi, mpendwa msikilizaji, labda kuna sheria imetungwa, kwa sababu hiyo sheria inatungwa kwa kinyume na wewe. Labda pale kazini kuna tu ka clause fulani kamewekwa, na kaliwekwa na mtu ambaye alikuwa anakuchukia ili kukunyima kile ambacho you deserve. Kuna mtu ambaye labda hata nafasi fulani ya kazi umenyimwa, kuna ka clause fulani kalitungwa ndio usipate hiyo nafasi. Kuna kitu kimetungwa against you. Kuna kitu ambacho labda kuna mtu amekaa ama watu wamekaa. Maandiko yanasema pia katika Biblia hii kwamba watakusanyika ndio, lakini sio kwa jina langu. Maana kuna watu ambao wanafika mahali wanakaa kwenye mabaraza, kwenye mikutano, na kile ambacho wanakaa pale si kupanga mambo ya maendeleo, si kupanga mambo ya sijui merry go round, si kupanga mambo sijui ya vile ambavyo wataombeana, na ni walokole wengine. Lakini kila wanapanga njama vile watamwangusha mtu fulani. Wanapanga njama vile watachukua position ya mtu fulani wapatie mwingine. Wanapanga njama vile watanyang'anya yule ambaye ana deserve kitu fulani wapatie mwingine ambaye wanaona anafaa. Wanapanga njama vile ambao watanyang'anya mama mjane mali yake kwa sababu mzee wake aliaga dunia. Wanasema si ni ndugu yetu aliaga dunia. Kwa hivyo wanapanga njama vile ambavyo mjane atabaki bila chochote. Kwa hivyo wanapanga, watakusanyika ndio, lakini si kwa jina la Mungu. Wanakusanyika wakipanga njama zao. Kwa hivyo si walipanga wakapangia Danieli. Danieli hajui kwanza. Ilipofika mahali aliposikia na mpaka akaona, akaangalia, na mfalme hajui. Mfalme akaenda, alipoona lakini it is too late, akaweka sahihi. Kakakakata. Kwisha. Akishaweka sahihi hivyo, basi hamna la ziada basi. Kwa hivyo ikawa basi ameweka sahihi, na labda ile kwa sasa hivi tunaita irreducible minimums. Zilikuwa ni irreducible minimums. Yani hakuna vile anaweza hata mwenyewe kubadilisha. Unakumbuka rais akisema my hands are tied. Yani kuna pahali ambapo kama kiongozi unafika mahali umejiingiza kwa kitu ambacho huwezi toka ndani, inakuwa ni vigumu. Yani sheria zipo lakini huwezi jitoa, lazima ufuate utaratibu fulani. Usipofuata sheria pia inakugonga tu. Kwa hivyo si napoangalia huyu mfalme alifika mahali ambapo Lakini ilipogonga mwamba, wakati Danieli hakuuawa na simba, mambo yakabadilika. Wale waliokuwa wamempangia njama, in fact hao ndio walitupwa pale. Na Biblia inasema vizuri kwamba kabla wafike chini walikuwa wamevunjwa vunjwa mifupa na hao simba. Hao simba ambao walikuwa wamekaa kitako wakatulia na Danieli, ni kama walikuwa wanapiga story sijui lugha gani. Hao ndio waliwakatakata wakavunja mifupa za hao jamaa kabla waanguke chini, wakawashughulikia. Naam, na baada ya kuwashughulikia haikuishia hapo. Mfalme naye akatoa amri. Mfalme akatoa amri ya kupindua zile sheria ambazo zilikuwa zimekusudiwa kinyume na Danieli ili zikapata kufavor Danieli. Akasema kabisa huyu ndio Mungu wa kweli, na kote kokote, mradi ni ngali kiongozi, kila mmoja atetemeke, wacha tu kumwabudu, atetemeke mbele ya Mungu wa Danieli. Hey, vindu vichenjanga my friend. Na ndiposa nahisi kuambia mtu asubuhi ya leo, ndio walipanga njama kinyume nawe, ndio walipanga mambo kinyume nawe. The Bible says all works together for good to those who love the Lord. Endelea kumtumikia Mungu, endelea kuto compromise katika maisha yako, katika wokovu wako, endelea kuweka msimamo thabiti, na Mungu ambaye ni mwaminifu anaenda kupindua yote yale ambayo yalikuwa yamefanywa kinyume nawe. Kuna kasheria kametungwa pale ambako ni kinyume nawe, Mungu anaenda kubadilisha. Kuna kitu kilitungwa ili usiwahi pata promotion, yani wameweka sheria fulani wakijua tu hii tukiweka hii, so and so hatawahi pata promotion kabisa katika hii kampuni miaka yake yote. Lakini wacha nikwambie, vindu vichenjanga. We serve a God who knows the end even before the beginning. Mungu ambaye anajua mwisho kabla ya mwanzo. Kwa hivyo ana uwezo wa kubadilisha hiyo hali na anaenda kubadilisha. Usikate tamaa. Wewe mama mjane, kuna mambo yamepangwa kinyume nawe kwa sababu baada ya mume wako kuaga dunia. Usikate tamaa. Mungu yuko upande wako. If God be for us, who can be against us? Kuna vitu anaenda kupindua. Ndugu dada, mambo yamepangwa kinyume nawe pale kwa kampuni ambako unafanya kazi, Mungu anaenda kupindua njama iliyopangwa usiku gizani, wakati huku unaona, wakati watu wako wanaona, Mungu alikuwepo. Hakuna giza kwa Mungu bana.
Mungu alikuwepo. Kwa hivyo basi usikate tamaa. God has a good plan for you. Mungu ana makusudi mema kwa ajili yako. Usikate tamaa. Na yale waliopanga kinyume nawe, hakika wacha nikwambie, Mungu anayapindua. It is working for you. It's going to work for you. Kuna sheria inatungwa na inapoenda kutungwa inaenda kuwork in your favor in Jesus name. Mungu ni mwaminifu. Sijui naongea na nani asubuhi ya leo. Mungu anaenda kupindua hali. Wale ambao walikupangia mabaya, maandiko yanasema kwamba wale ambao walimpangia njama hiyo, hao ndio walitupwa kwenye tundu la simba. Na la ajabu ni kwamba simba ambao walikuwa wametulia na Danieli ni kama hawana appetite, ni kama wameshiba, waliwararua kabla wafike chini. Nawe pia nakwambia kwamba wale wote ambao walipanga, wakakaa wote wakapanga njama kinyume nawe, hey, hao ndio wanaenda kuvuna. Maana kile apandacho mtu ndicho atakachovuna. Hapo ndipo mmoja akasema return to sender, yule ambaye alipanga wacha akavune mwenyewe. Kwa hivyo si kama vile ilivyofanyika, wanaenda kuvuna. Maana pia maandiko yanasema hivi kwamba ndio watakusanyika, ndio, lakini si kwa jina langu, na wataanguka mwanguko mkuu kwa sababu yako wewe. Yaani wanapokupangia kwa sababu yetu, kwa sababu yangu, kwa sababu ya yule, yani kwa sababu ya yule ambaye amepangiwa mabaya, wale ambao wamepanga mabaya wanaenda kuanguka mwanguko mkuu kwa sababu ya hayo mabaya amepanga. Kwa hivyo basi chochote kile ambacho walikupangia, wanaenda kuvuna double double, wanaenda kuvuna triple triple, wanaenda kuvuna mara saba kwa jina la Yesu Kristo. Maana ipo kwenye maandiko, Mungu akapate kuonekania. Ni Mungu anayetupigania. Usikate tamaa. Everything is gonna work in your favor in Jesus name. This year, mwaka huu, angalia, keep watching, angalia, weka macho, endelea kuomba, kuamini Mungu, weka macho. Kuna wale walikupangia njama, mwaka huu wanaenda kuvuna. Mwaka huu 2022 wanaenda kuvuna. Maana nawe pia mambo yanaenda kubadilika in your favor. Utakuwa unasema hakika katika yote utukufu ni kwa Mungu, maana si kwa nguvu za yeyote, ila ni Mungu ambaye anatuwezesha. Maana amesema vita si vyetu bali ni vyake, anatupigania. Usikate tamaa, mtumainie Bwana, atakutenda wema katika yote. Mtumainie, weka imani yako kwake, and all is gonna be fine. Walichokunyima, walichokuibia, walichokunyang'anya, Mungu anaenda kubadilisha. Sheria iliyotungwa kinyume nawe inaenda kubadilishwa in your favor in Jesus name. Amen. Mungu akutende wema. Mi hapa ni VMM ukipenda Victor Mandala. Nasema it is well. A testimony is on the way this year in Jesus name. Wewe dada ambaye ulikaziwa hata mambo ya ndoa, ukafanyiwa mazingaumbwe, wakakupangia, unakaa unaingia kwenye uchumba mnakosana, hivi anakuja hivi arudi tena, akikuja kwenu kutembea mara moja ndugu arudi tena, hujui kwa nini. Mambo yanaenda kubadilika. Waliokupangia hayo, hao ndio wenyewe watavuna kwa jina la Yesu Kristo. Unapopangia mtu mabaya, je, yakikutendekea utakuwaje? Kwa hivyo wote ambao walitenda mabaya wacha wakavune kidogo, unless wagairi njia zao na kumgeukia Mungu, maana Mungu ni mwingi wa upendo. Amen. VMM nawapenda sana, tuzidi kuombeana and all is gonna be fine. Naona shuhuda za watu wengi mwaka huu Mungu anatenda kwa jina la Yesu Kristo. Amen.